Akapate kuachilia kile kitu ambacho anaweza kukichukua kama watoto wa kwako. Jehova Yesu Kristo, e Bwana, tunakuhitaji mahali hapa katika nyumba ya kwako. Wewe mwingi wa rehema na neema, uliojawa wingi wa huruma na neema, e Bwana, uliye kichwa cha kanisa, e Bwana, uliye kiongozi, uliye nuru. Tazama sisi tu matawi, wewe u mzabibu, nawe Baba wa kushusha mvua katikati ya mzabibu. E Bwana, tunakuomba Yesu Kristo, usipite katika siku ya leo. Watoto wako twaja mbele zako Mungu, tumaini letu likiwa kwako Jehova. Tunakuomba e Bwana, fungua fahamu za kwetu, Roho wako Mtakatifu akazidi kutufundisha zaidi na zaidi kwa juu ya habari ya neno la kwako, na kwa juu ya habari ya huduma ya kwako, na kwa juu ya habari ya kutumikia wewe Bwana. Tunakuomba Yesu Kristo, usipite kanisa la kwako Jehova, gusa watoto wako ambao hawajafika mahali hapa e Bwana, kasemezane nao, kazungumze nao. Tunakataa na kuharibu kila aina za maovu ibilisi ambazo zimewafunga katika hali ya mambo ya kidunia na mambo ambayo hayana maana yoyote ya kuzuia wao katika ibada. Yesu, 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 tunaomba Roho wako Mtakatifu akapate kusema nao na kuzungumza nao. Endapo kama kuna baadhi ambao wanaumwa, Mungu ukapate kuachilia nguvu yako ya uponyaji ili kusudi watoto wa kwako tukapate kuwa pamoja nao katika jina la Yesu Kristo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo e Bwana. Maana mwanzo wa ibada hii mpaka mwisho wa ibada hii tuone mkono wako ukitenda na kusimama katikati ya kanisa lako, nikiomba na kushukuru e Bwana, kwa maana wewe u mwema. Kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, mwangaza madhabahu ya kwako ikapate kuangaza na kunena zaidi na zaidi. Upewe sifa, uhimidiwe Jehova, mahali pa juu na mahali pa juu e Bwana. Ndiye Bwana anayestahili kutukuzwa na kuabudiwa, yeye aliyeko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Karibuni kwenye ibada. Amen. Mna amani? Mna amani? Ndani ya nyumba ya Bwana kuna amani tele na furaha tele. Jisikia amani ndani ya Bwana. Amen. Tunaenda kumwabudu, kumsifu Mungu. Kwa tuwe tayari kwa ajili ya kumsifu Bwana. Praise, karibu.
Zaburi 51 mstari wa 10 inasema kwamba E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye roho iliyotulia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Katika moyo kuna kitu ambacho kuna connection kati ya wewe na Mungu. Kwa hiyo Mungu akiufanya moyo wako kuwa safi, lazima kumuona kwako Mungu kutakuwa ni kwa viwango vya juu. Tunaenda kumsifu Bwana, tunamwambia kwamba Bwana, hatuna namna ya kukusifu, mioyo yetu haiwezi kukusifu kweli, ila tu kwa sifa hizi tunazompa basi azipokee. Haleluya. Twende wote tucheze.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matumaini yangu kila mmoja amekuja kumwambia Mungu hitaji la moyo wake. Kabla sijakwenda kusema jambo lolote, kwa kuwa Bwana ameshatenda kama wimbo wetu unavyotuambia, hebu pata japo dakika moja mwambie Mungu, nahitaji neno linalokwenda kuhubiriwa kwa siku ya leo likapate kuwa na nafasi kwenye maisha yako, likapate kibali kwenye maisha yako, tukalitendee kazi. Pata angalau dakika moja. Lakini pia kila mmoja unapata nafasi yako ya kukaa pale ulipo. Nazidi kuendelea kumshukuru Mungu na kumtukuza kwa maana yeye ndiye aliyenifanya mimi kuwa hivi hapa leo nilivyo. Lakini kabla sijaenda kufundisha, najua wengi mnanifahamu hapa mimi kama Niko, lakini kuna wengine tena wananifahamu mimi kama Peter. Lakini na identity ambazo zinanifanya unanifahamu, nafanya mapambo, decoration, nilikuwa kiongozi wa mapambo. Unamjua Niko kama dancer, unajua Niko kama mchezaji, unamjua Niko kama kiongozi, unamjua Niko kama mwimba kwaya, unamjua Niko kama mwanafunzi, unamjua Niko kwa aina yoyote ile ambayo unamfahamu wewe. Lakini Mungu natumaini anazidi kunipa kibali cha kuandaa kile kitu ambacho amenipa niandae. Kwa wale ambao waliona tangazo pale nilisema CEO Dr. Peter Nicholas Julius. Kwa walioona tangazo, kwa nini najiita CEO mwenyewe? Najua kila mmoja ni CEO wa maisha yake, kila mmoja ni kiongozi wa maisha yake, lakini mimi sikuichukulia kwa maana kama hiyo. Kuanzia mwaka jana, ilikuwa kabla ya mwezi wa 12, nilipata wazo la kuandaa kampuni kubwa ambayo itakao kwenda kubadilisha maisha ya kila mmoja aliyepo hapa. Kwa sasa hivi nimeshapiga hatua karibia nipo stage ya 6. Nilianza nikapata jina. Nyumbani jina langu la kuzaliwa lilikuwa ni Peter. Nikaja kwenye Biblia nikapata mwamba. Kwa hiyo nikageuza nikata rock kwa Kiingereza. Lakini pia Nicholas, People's Victory kwa maana ya Kiingereza. Kwa ile people's mimi mwenyewe ni mtu. Kwa hiyo nikachukua ile victory. Kwa hiyo nikachukua rock victory, nikachukua rock nikaonyesha ile victory, nikapata Rock Victory Company Limited. Kwa nini naita Rock Victory Company? Kwa hiyo pale kuna mambo, lakini pia kuna ushindi. Kwa lazima kila kitu ambacho utakachokwenda kukifanya lazima kikapate kuonekana, kikaleta sababu ndani ya maisha ambayo Mungu ameniambia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa nini vile tena kuhusika na nini? Cha kwanza nitakwenda kuhusika na decoration. Nitaishaje kupamba tu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kiache hii kipaji nilicho nacho au hii kalama nilionayo, kwa nini niache hivi hivi? Lazima nipambe. Lakini nikipamba, lakini bado ninaweza nikafanya MC. Lakini bado ninaweza, ili niwe na pamba vizuri, lazima niwe na watu wa kuwa wanapiga keki. Ili niweze kupamba. Siku moja nimepewa tenda ya harusi, lazima niwe na saluni ya watu kwa wanaenda pale wanapambwa vizuri, wananunua shela. Lazima niwe na kameramani wangu, lazima niwe na studio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukibelieve cha kwanza, lakini na kile cha pili kinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho nipo sasa hivi nakiandaa. Kwa hiyo sasa hivi kina operate mimi kama mimi. Nikipata kazi kwenda kule kupamba Udoso, kupamba auditorium, huwa kuna watu hapo huwa nikiwaita nitawapatia 5,000 kipamba, nitawapatia 3,000 wakiwa wengi, nitawapatia 10,000 10,000. Hiyo yote ni kwa neema ya Mungu ambaye anazidi kunipa kibali ya kupiga hatua moja nyingine. Lakini pia nikifanya kazi ya MC kwa sasa hivi ilikuwa na train my potentials. Ukitrain hauhitaji kulipa pesa.
Lakini ile time ambayo Mungu akikupa kibali cha kufanya kwa sasa hivi, kama mimi nataka nifanye ili nipate pesa, lazima kile kipaji kiko cha watu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hata kama unaimba, lakini sasa hivi kama unafanya kama huduma, kuna wakati hautafanya huduma, kuna wakati utafanya kama ni kusudi lako Mungu ambalo amekuumbia duniani. Kama umeumbia kusudi lako wewe ni kuimba, lazima utaimba. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekuumbia kusudi lako wewe kuja kuwa kiongozi mkubwa, lazima utafikia ile stage. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kujifunza hapo, huo ilikuwa ni tutawahi tu kwa aina nyingine ambayo kwa kitu ambacho tunachoenda nacho kufanya sasa hivi. Tunahitaji tumzilishe huyu Mungu, tuwe mamilionea tukiwa bado watoto, tukiwa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani kuwa mamilionea wakiwa bado vijana hapo? Tusimwache huyu Mungu aibike, maana wewe unatamani kesho upate pesa. Lakini kuna shida moja ambayo mimi sielewagi. Mwanaume akipata pesa huwa anahitaji ado the best kwa mke wake. Lakini mwanamke akipata pesa hataki hata kuolewa. Kwa nini inatokeaga hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kio pale kuna kitu nilikiandika, how to discover your purpose. Jinsi ya kutambua kusudi lako ambalo Mungu amekuitia hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Kama unakwenda kuandika, andika how to discover your purpose. Jinsi ya kugundua kusudi lako ambalo Mungu amekuitia chini ya jua hapa. Lakini pia kwa chini yake pale utaandika hidden potentials. Kuna vitu vya thamani ambavyo Mungu vipo ndani yako, lakini wewe hauvioni kwa macho ya kawaida. Lakini Mungu kaviweka ndani yako hata kabla ya wewe hujaumbwa. Bwana Yesu asifiwe. God created you on purpose for a purpose. Mungu amekuumba kwa kusudi ili utimize kusudi fulani. Kusudi gani ambalo Mungu amekuumbia kulitimiza hapa duniani? Tutakwenda kujifunza njia ambazo wewe utazipitia kidogo, lakini utaongezea na maarifa yako ili uende kujua lile kusudi ambalo Mungu amekuumbia hapa chini ya jua. Leo nipo hapa mbele zenu, ninaenda kushare my knowledge, not experience. Bado sijafikia kushare experience yangu katika magumu niliyoyapitia huko nyuma, katika zile mistake nilizozifanya, nilikuwa na excuse kiasi gani, nilikuwa na wasiwasi kiasi gani, lakini leo hapa nakupa hiyo maarifa ambayo mimi yananiongoza katika kufanya jambo fulani. Hello, tuwasiliane. Hello. Tunaelewana, sivyo hivyo? Hebu tupite kwenye mfano mmoja hapa. Nataka tuwekane vizuri, sivyo hivyo? Huu hapa nimechukua mfano wa kitu kama vile mshale. Kazi ya mshale ni kulenga adui. Kazi ya mshale ni kutafuta mnyama yote, mimi nile kama nina njaa, ni kufanya aina yote. Lakini hapo leo tutakwenda kutumia kwa mfano huu ili tupate kuwekana sawa.
Mimi nitakuwa huu nimeita upinde wangu, lakini pia hapa nikiweka hapa lazima niwe na lengo fulani kufika sehemu fulani, si ndio hivyo? Kama nikilenga hapa, nataka nilenge hii mic, lazima nilenge, hata isipofika itaikaribia, si ndio hivyo? Kwa kitu cha kwanza ambacho mtu huwa
tunakuwa nacho kwenye akili ni aim, si ndio hivyo? Wewe ukiwa na aim ya kitu fulani, lazima utakifikia kile kitu ambacho umekizamilia.
Mimi nikishika hivi leo nikisema nimlenge pale Ackson, kama nina lengo kweli la kufika pale ifike, na mimi nikatumia nguvu zangu zote ili ifike pale ninapotakiwa kufika, ya kweli itafika. Lakini kama ninalenga pale alafu inapiga hivi, haitafika, si ndio hivyo?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja maarufu duniani alisema, ukitaka kushutu ule mwezi lazima utafute nguvu na jitihada ili uweze kupiga kitu kifika pale wapi? Kwenye mwezi. Lakini kisipofika pale kitaishia katikati ya nini? Ya nyota nyota pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tupite mwanzo kabla ya Mungu kuweka kusudi. Alipokuwa anaumba mbingu na nchi, akaumba siku ya kwanza akasema ni vyema inapendeza. Akaumba siku ya pili akasema ni vyema inapendeza. Siku ya tatu ni vyema inapendeza. Siku ya nne inapendeza. Siku ya tano inapendeza. Ikafika siku ya sita alipomuumba Adamu akasema, kwa mara ya kwanza Biblia tunaona Mungu Alisema si vyema. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa mara ya kwanza Mungu alisema nini? Si vyema. Tukisoma Mwanzo 2:18 kwenye Biblia, kama umefika Mwanzo 2:18.
Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake,
Ndio. Si vyema huyo mtu awe peke yake. Huko Mwanzo tokea sura ya kwanza mpaka hapo akasema hiyo. Endelea.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana
Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
naye. Bwana Mungu akafanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilolitaka Adamu likawa ndilo jina lake.
Basi ishia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tumeangalia kidogo tu ambapo Mungu alisema si vyema alipomuumba Adamu akae nini? Akae peke yake, akamtafutia msaidizi. Kwa nini Mungu alimtafutia Adamu msaidizi? Kwa nini Mungu alimtafutia Adamu msaidizi? Kwa maana sisi kama binadamu hatuwezi tukaishi wewe kama wewe. Ili uhitaji kufika sehemu fulani, lazima uwe na watu ambao watu sahihi wanaokufanya ufike pale katika ile sehemu sahihi ambao umekusudia kufika. Na ndio maana Mungu kila anapokupitisha wewe anakuandalia watu sahihi wa kufanya nao kazi kwenye maisha yako. Mungu ulipozaliwa wewe alikuwa katika familia uliowekwa sahihi, si ndio hivyo? Lakini pia Mungu aliandaa shule ya msingi kwa ajili yako. Utapita shule fulani, utaenda tena shule ya sekondari, aliandaa Mungu kwa pale. Ukaenda advance, Mungu ameiandaa. Lakini pia ukaenda chuo kikuu ambacho leo wewe uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane kama tunaelewana. Mungu hii sehemu uliyoko leo aliandaa hata kabla ya wewe haujafika hapa. Kwa kitu cha kwanza ambacho Mungu anamwandaa mtu, huwa anaandaa place, anaandaa eneo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anakuandaa eneo? Analiandaa eneo kwa nini? Kama mimi sawa, ninaenda ninajenga nyumba pale Makulu. Kwa nini najenga nyumba? Ili nipate sehemu ya nini? Ya kuishi. Lakini kwa nini nitaenda kuishi pale? Kuna kusudi ambalo Mungu anahitaji wewe ukaishi pale. Hii hapo tunaita ni purpose. Au bado tunapata utambulizi jinsi purpose ambavyo ilivyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mmoja asome Mwanzo 26 inasemaje? Mwanzo 26. 1:26, 1:26. Mwanzo 1:26.
Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Asante. Ndio. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ulipo hapo is the image of God. Kwa hiyo jinsi Mungu kule alivyo na wewe ndivyo ulivyo. Kwa hiyo wewe ukijiangalia kioo kama mimi najiangalia mimi niko. Kumbe na Mungu yupo kama mimi alivyo. Kwa hiyo hata kama wewe jinsi ujionavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote mwanzo vilikuwa haviwezekani. Hata wagunduzi walipokuwa wanagundua vitu vilianza kama vile havipo, zilianzia idea kichwani. Hivi mimi nikiwa kwenye umati mkubwa wa watu, ili wanisikie ninahitaji nini? Ili nipate kifaa hiki kama maiki. Kuna mtu lilianza kama wazo, akaseti zile goals ili apate hichi kitu, si ndio hivyo? Akadevelop purpose, akaanza kuwa kwenye mission, aka create aims, vision na mission ili aitengeneze hii mic. Vivyo hivyo na wewe, kila kitu ambacho unakiwaza, kila kitu ambacho unakifikiria kukifanya kwenye maisha yako, ukianza kupiga step moja kwenda mbele, lazima kikapate kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nipo hapa leo, sio kwamba nimefanikiwa sana. Ili mtu apate kibali kwenye maisha yako, kama anakwambia kitu kuhusiana na mafanikio, kitu cha kwanza lazima awe na pesa. Kama hana pesa hatapata kibali. Lakini kitu cha pili, lazima awe amefanikiwa kwenye kile kitu ambacho anakiongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha tatu kinachomfanya mtu apate kibali kwenye maisha yako wewe ni ile nafasi aliyo nayo. Mimi ni rais, kwa hiyo nikiongea lazima ufanye nini? Utekeleze. Mimi ni nani? Nina nafasi gani kwenye maisha ya kawaida? Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipoumba, kitu cha kwanza tumekiona hapo, alimpa eneo. Kitu cha pili, Mungu alipomuumba mtu akampa purpose, akampa kusudi. Lakini mtu ataishi na nini? Kama mimi Nipo pale sasa, Mungu kanipa nyumba nimeishi. Nipo kanisani hapa ninaishi. Lazima Mungu aliandaa malazi kwa ajili yako. Aliandaa kitu cha wewe kwenda kula. Mwanzo tulikuwa tunakula bure. Si ndio hivyo? Mungu akamwambia Adam, vitu vyote katika bustani hii unaruhusiwa kula except, isipokuwa Mungu aliweka condition, si ndio hivyo? Katika ule mti wa pale ni ujuzi wa mema na nini na mabaya. Hakika ukiula utafanya nini? Utakufa. Biblia inasema hivyo. Kwa Mungu ili akufanye uendelee kuishi lazima awe provider, provision. Kitu cha tatu kinakuja, sio? Kabla ya wewe kuumbwa, Mungu aliandaa vitu vingapi kufikia sasa hivi? Vitatu. Tumeona place aliandaa kwa ajili yako, akaja akaandaa purpose, akaja akaandaa provision. Si ndio hivyo? Lakini kitu kingine ambacho Mungu alikiandaa kabla ya hujaumbwa ni identity. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliandaa kwamba huyu akizaliwa atakuwa nani, atafanya kitu fulani, atakuwa anatembea katika njia fulani. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote ukitamani kuwa kama fulani hautawahi kuwa wa kwanza. Yaani mimi nikitamani kuwa kama Axel sitawahi kuwa wa kwanza. Hata nikifanya bidii kiasi gani nitakuwa kwa nafasi ya ngapi? Ya pili. Kwa maana ile nafasi ya kwanza na nani? Kama mtu. Kwa hiyo mimi niko mbele yako hapa leo kukwambia usitamani kuwa kama mtu fulani, tamani kuwa wewe kama wewe. Simama wewe kama wewe. Simama wewe kama wewe. Kwa maana wewe wacha kwanza ni wa kipekee. You are unique. Bwana Yesu asifiwe. Nani kama wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu, kwa nini? Kama alikuumba, kwa nini alikuumba wewe alafu akamuumba na huyu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wote tuna makusudi mawili tofauti ambayo yanatufanya tuishi katika dunia hii. Hata kama kusudi letu ni moja. Mimi leo hapa kusudi langu kama nimeombewa kufanya MC, kuna MC wangapi wanafanya kule kazi? Kama nimeombewa kupamba, kuna watu wanapamba kule wangapi? Wapo wengi. Kuna watu wanacheza wangapi? Wapo wengi. Kuna watu wanaimba kama wewe. Si ndio hivyo? Kuna watu wanafanya kile kitu ambacho unachokifanya wewe. Lakini kwa nini wale wamefanikiwa na hawajafanikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri. Si ndio hivyo? Mungu akikupa kitu lazima anakuandalia njia ya kukifanya kile kitu ambacho amekupatia. Si ndio hivyo? Mimi nahitaji kuwa mbunge. Ili niwe mbunge lazima nijiunge Chama cha Mapinduzi, nifanye nini? Nijiunge Chadema, nifanye nini? Kwa kila kama kuna njia ambazo fanya ili nifikie nini? Nifikie ubunge, si ndio hivyo? Kwa hiyo Mungu huwa anakuandalia watu sahihi wa kufanya nao wewe kazi. Tajiri mmoja wa Alibaba anasema, Jack Ma, I'm not succeeded because I'm smart. No, yeye hajafanikiwa kwa sababu ni smart, lakini amefanikiwa kwa sababu amezungukwa na watu smart. Bwana Yesu asifiwe. Tolee mfano kama mwingine, kiongozi. Kiongozi hata ukiwa unafanya kazi kiasi gani, sisi hatutakusifia kwamba nani kiongozi, kwa maana utakuwa umepoteza ile maana ya kiongozi. Kiongozi huwa hafanyi vitu mwenyewe. Kiongozi hajawahi kufanya kitu mwenyewe, na ukifanya kitu mwenyewe alafu ni kiongozi, wewe sio kiongozi. Kwa maana kiongozi yupo pale. One voice can change everything. Nipo pale mimi kiongozi, fanya 1 2 3, fanya 1 2 3, na mimi na majukumu yangu naweza nikayafanya kama kiongozi. Mimi nikitimiza ya kwangu, niona natimiza ya kwako. Sasa nikichukua ile nafasi ya kwako niyafanye mimi na ya kwangu niyafanye mimi, hiyo tutapoteza maana nini ya kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Niende na muda hapa. Kingine ambacho Mungu alikiweka pale ni parameters, muongozo. Bwana Yesu asifiwe. Parameters. Kabla ya hujaumbwa, kabla ya mwanaume hajaumbwa, kabla ya mwanamke kutokea, Mungu aliweka vile vitu vingapi? Vitano tumeviona. Tumekiona cha kwanza. Cha kwanza nini? Place. Cha pili purpose. Cha tatu provision. Cha nne identity. Cha tano parameter. Wamema nini? Na mabaya. Kwa kile kitu ambacho ile Mungu alimpa Adam kama vile ni guideline ya kumuongoza katika maisha yake.
Lakini sisi kama binadamu tukiwekea guideline ndio tunakifanya kile ambacho nani ambacho kimewekewa tusikifanye. Bwana Yesu asifiwe. Natakiwa tubadilike hapo. Natamani kila mmoja adesire kuwa desire for something. Ya lazima utamani kitu fulani. Mimi yaani nipo hapa leo nataka tufanye kila mmoja afikie ile sehemu ambayo anahitaji. Kwa nini watu wengi wanaishia kutamani, kutamani, natamani niwe kama mtu fulani? Kwa maana kule kutamani, kutamani, ukiendelea kwa kutamani tamani, hautawahi kupiga hatua kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na aim. I have to focus. Ninataka nifike pale, ninafikaje? Ninarudi nyuma. Kwa Mungu anakuonesha mwisho kabla ya nini? Kabla ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Your way to success. Apply and be. Tusiishie kuwasimulia watu mimi nataka kuwa nani. Anza kupiga hatua alafu tuambie mimi nataka kuwa fulani, alafu utapiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanikiwa kwa maana tumeambiwa na watu sahihi wa kufanya tufanikiwe. Nitasema kitu kimoja. Huwezi kumchukia mtu kutokana na udhaifu alio nao, lakini utauchukia ule udhaifu unaofanya kwa yeye nini? Nani? Dhaifu, si ndio hivyo? Mimi siwezi nikakuchukia wewe kwa sababu unaumwa, lakini utauchukia ule ugonjwa unaumwa kwa nini unaumwa? Kwa hiyo itanibidi uchukie ule ugonjwa ambao unakufanya ufanye nini? Uonekane dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu hakuwahi kuumba kitu dhaifu. Mungu hakuwahi kutengeneza kitu ambacho incomplete. Mungu alitengeneza kitu nini? Complete. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini Mungu alitengeneza kitu complete? Bwana Yesu asifiwe. Ni wote tunaamini hivyo. Kwa nini kubali ule udhaifu tulionao? Kwa nini kubali wewe, kwa nini nikubali mimi wewe kuniona mjinga, nikukubali yani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo nilisema sisi is image of God, si ndio? Kwa hiyo nature yetu sisi wenyewe ni nani? Ni Mungu, si ndio hivyo? Kama sisi kweli ni Wakristo, kama Mungu yeye asema ni tajiri, lazima na mimi ni nani? Ni tajiri. Kama Mungu ni maskini, na mimi ni nani? Ni maskini. Kwa maana nature yetu ni nani? Ni Mungu, si ndio hivyo? Nataka nitolee mfano mmoja kwenye familia. Kwenye familia tumezaliwa watu wengi, lakini ikifika baada ya muda tunakuta kuna classes. Kuna mmoja amefanikiwa, mmoja hajafanikiwa sana, mmoja anategemea wenzie. Kwa nini vitu kama hivyo vinatokea? Lakini pia sisi hapa tunasoma kozi moja, tunasoma kila kitu kimoja, tunaingia darasani pamoja, lakini unamkuta mmoja amefanikiwa kuliko mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tuwasiliane kama tunaelewana. Kwa nini vitu hivyo vinatokea? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinanifanya mimi na tunaonekana nini? Watofauti, ingawa tunafanya kitu kimoja, lakini kuna vitu vinatufanya tunaonekana nini? Watofauti. Maana tunafanya nini? Tunatofautiana. What you see inside you is really you. Vile ujionavyo nafsini mwako ndivyo ilivyo. Tumeelewa kitabu gani hicho? Misali au Zaburi? Misali, si ndio hivyo? Mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe kama unajiona ni wa kushindwa na utashindwa maisha yako yote. Kama unaona kufaulu na kufaulu maisha yako yote. Kwa nini ushindwe wakati unajiona kufaulu? Hata kama leo nimeingia kwenye testi nimefeli, lakini mimi nina nguvu ambayo inaniongoza. Nina spirit ambayo iko ndani inaniambia mimi ninashinda. Kuna nguvu ambayo inaniongoza inaniambia mimi nitafika pale ambapo Mungu ameniambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usitamani kutembea katika ndoto za watu. Lazima utamani kutembea katika ndoto yako. Usitamani kutembea kwenye ndoto za watu. Kuna mcheza mmoja wa gofu walimuita Tiger Woods. Tiger Woods walimuuliza kwa nini wewe unapenda sana golf, kucheza golf? Yeye jibu alilojibu la kushangaza. Yaani alivyojibu alisema mimi I am the golf. Yaani akasema kila kitu anachokifanya ndio yeye. Kwa hiyo hakuna golf bila yeye na hakuna yeye bila nani? Golf. Kwa maana kila kitu ambacho anakifanya kinachomfanya afanye nini? Amefanikiwa. Na kila kitu ambacho unatamani kufanya kwa maisha yako lazima ufanikiwe, kwa maana umejizamilia kile kitu ambacho utafanya nini? Ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ambacho wengi kinatuumiza huwa ni historia tulizonazo, si ndio hivyo? Usiwahi kuruhusu historia yako iharibu maisha yako. Usiwahi kuruhusu historia uliyopitia nyuma iyabadilishe maisha yako leo. Kesho yako inatengenezwa na leo. Ili nifikie kesho katika maisha ambayo nayaona ya mafanikio, lazima nifanye kitu siku ya leo ili nione kesho yangu ya mafanikio. Ukiangalia kesho yako kwa wasiwasi, na lazima inakuwa kwa wasiwasi. Lakini ukiangalia kesho kwa mafanikio, lazima iwe na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nampenda sana Mungu kwa maana amekupa kibali wewe kuja kusikiliza ili somo la leo. Kwa maana utakwenda kupata maarifa ambayo mtu aliyeko hapa ambaye hajafika hapa hatayapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio kwamba hatayapata siku nyingine, kwa wakati mwingine na maeneo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe umekusudia kuwa wa kwanza kulipata ile ambacho amekiandaa kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuna amani? Lazima siku ya leo tukapate kutengeneza kitu ambacho kitakwenda kunifanya nifikie malengo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusudi langu ni nini chini ya hili jua? Mimi ni nani? Yaani mtu akikuuliza wewe ni nani, utamjibu jina lako, si ndivyo? Umeumbiwa kufanya nini dunia hii? Kama hujui ulichokuwa kufanya, you are nothing katika ulimwengu huu. Kama hujui ulichokuwa kufanya dunia hii, wewe si kitu. Kwa maana utaishia yale maisha ya kula na kunywa na kulala na kurelax. Anasema si kila kitu ninacho, kama pesa ya kula ninayo, kama pesa ya nini ninayo, lakini kusudi lako chini ya jua ni nini? Kwa nini Mungu ameweka vitu vitano vile vya mwanzo kabla ya hujaumbwa? Maana anakusudia wewe ufanye jambo kwenye maisha yako, anakusudia ufanye kitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa kwenye vita, ili uendelee kupigana, lazima cha kwanza ujilinde mwenyewe, si ndio hivyo? Ili mimi niendelee kupambana, tuna visu, lazima nifanye nini? Niweze kujilinda mwenyewe. Ili nawe ufikie katika mafanikio yako, ili uweze kutambua kusudi lako, lazima ujilinde. Huwezi ukaruhusu mawazo ya kutese, huwezi ukaruhusu jambo lolote lisilofaa kwenye maisha yako likusumbue. Lazima ujifanye nini? Ujilinde. Lazima ulinde afya yako. Huwa ninasema huwezi ukawa na maisha ya furaha kwenye maisha yako kama hauna afya, kama afya yako ni mbaya. Kama una pesa zote, kuna watu wana magari, kuna watu wana majumba, kuna watu wana pesa mengi, lakini hawana furaha kwenye maisha yako, maana afya zao ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama kijana siku ya leo, sikushauri sana uendelee kuishi hivyo hivyo. Lazima hata mwenendo wa maisha yako ili uwe na afya njema lazima ubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mabadiliko ni ya lazima, hayepukiki. Ili nifikie sehemu ninayohitaji lazima nibadilike kwanza mimi ili nifikie ile sehemu ambayo nahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sababu nyingi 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 za wewe kuishi. Kuna sababu nyingi, hata ukianza kuandika leo kitabu kwa kaunta book hazitaisha. Kuna sababu nyingi za wewe kuishi. Kuna jambo Mungu ambalo amekuumbia kwa nini uishi. Yaani maisha unayoishi wewe ni majibu kwa maisha mengine. Yaani mimi nina tatizo, alafu wewe unaweza ukalijibu. Wewe ukija ukanitatulia lile tatizo, mimi nitakulipa wewe. Kwa maana tunaona opportunities katika challenge ambazo watu wanapitia. Tunaona opportunities katika matatizo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matatizo ili tufanikiwe. Kama hamna matatizo hatuwezi tukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize mwenyewe, kama hamna matatizo hatuwezi tukafanikiwa. Tungekuwa Edeni mpaka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukihitaji kuwa mfalme lazima uende pale kwenye throne na uchukue, si ndio hivyo? Na uwe na utengeneze kingdom yako, si ndio hivyo? Na ukihitaji kitu fulani kwenye maisha yako, lazima nianze, kama nimekiona pale, lazima nifanye maamuzi. Kitu cha kwanza lazima nitafanya maamuzi, naenda kukaa pale kwenye kile kiti. Ili nifanye maamuzi, lazima cha kwanza make decision, si ndio hivyo? Ili ni make decision itanipa direction, ninapita wapi ili nifikie ile destination yangu. Kufika wapi? Nafika nakaa hapa, si ndio hivyo? Cha kwanza fanya maamuzi. Ukishafanya maamuzi, maamuzi yatakutengenezea wewe nini? Direction. Na direction itakuonyesha destination yako ambayo uliona mwanzo. Mwanzo Mungu huonyesha mwisho kabla ya nini?
Ya mwanzo ninaona ninafika pale, ili nifike pale sasa. Wakati ni sasa wewe kufanya maamuzi, wakati ndio huo wewe kufanya maamuzi. Lazima ufanye maamuzi sahihi sasa hivi atakao kufanya ufikie ile hatima yako ambayo unaiona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu wa ajabu sana, kwa maana katuandalia kila kitu ambacho tulitamani kuwa nacho, si ndio hivyo? Lakini kitu kingine ambacho nilikiandika pale ni hidden skills ambazo au potentials. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupite skills ambazo mtu anatakiwa kuwa nazo. Skills ili wewe uendelee kuwa na urafiki na mimi, ili wewe uendelee kutembea katika ile ndoto ambayo unaiona inatamani ifike pale, ili uendelee kutembea ile, lazima tufanye maandalizi, lazima nitanuke, lazima nitanuke, lazima nifanye vitu kwa bidii ili nifikishe pale. Lazima niwe na vitu vingi vya kufanya ili niweze kufikisha pale. Kila changamoto nataka kukutana nayo niwe naweza kutatua. Bwana Yesu asifiwe. Skills ya kwanza ambayo uwe nayo ni good communication skills. Lazima ujue kuongea. Kama hujui kuongea, huwezi kufanya argument kwenye biashara. Huwezi kufanya argument na mtu yeyote kwenye maisha yako kama hujui kuongea. Lazima ujifunze kuzungumza. Lazima ujifunze kuongea, lazima ujifunze kutengeneza pointi. Kuna watu wakisimama mbele za watu huwa tunawajaji hata kama hawajaongea, sio hivyo? Ah, ile jamaa nikasema maovyo tu. Na mtu anafanya nini? Anakwenda kweli ile jamaa nikasema maovyo ovyo. Kwa maana kuna kujua ukisimama mbele za watu hauna thamani. Kwa ili thamani yako ionekane hata ukisimama mbele za watu, lazima kile kitu unachokifanya lazima kiwe nini? Cha thamani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu analipwa kutokana yeye na ile thamani anayoleta kwa mtu. Yaani mimi ili wewe unilipe pesa nimekufanyia kitu fulani, lazima tuone impact. Yaani wewe uliniambia mimi nifanikiwe kupitia njia moja mbili tatu. Ukishapitia zile njia, ukifikia pale utanikumbuka fulani alinifundisha. Baada ya kukufundisha wewe unarudi kwangu utarudisha ile nini? Shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Ile somo nalofundisha hapa, kuna mtu siku moja ataenda kutoa ushuhuda sehemu fulani kwamba ili somo nilifundishwa na mtu fulani maeneo fulani limebadilisha maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na skills ya time management. Lazima uwe ujifunze kwenda na nini? Na muda. Kwa maana muda ndio kila kitu kwenye maisha yako. Huwezi ukaishi bila muda, si ndio hivyo? Mimi mwenyewe muda wangu hapo maisha, naona kabisa muda wangu umeisha dakika 52 sasa hivi. Lakini kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni vizuri kabisa. Skills ambazo unatakiwa nayo, learning skills, leadership skills lazima uwe nayo, academic competence lazima ujue kusoma lakini na kufanya mahesabu vizuri. Uitazame kesho yako kwa mafanikio. Kitu ambacho utakwenda jinsi ya kutambua kusudi lako. Nina dakika karibia mbili za kwenda kumalizia hii kitu. Jinsi ya kutambua kusudi lako. Make your purpose define your goals. Make your purpose goals to discover your purpose. Weka malengo yako kutambua kusudi lako. Lakini la pili, ili uweze kutambua kusudi lako lazima maximize your potential. Kama wewe ni mwimbaji, lazima uendelee kujifunza kuwa mwimbaji, train it, practice. Lakini create growth plan. Lazima uwe na growth plan. Ili mimi nikue, niwe mkuu, nahitaji kuwa mkuu, lazima niwe na mawazo makuu ya kunifanya nifike pale. Bwana Yesu asifiwe. Be value, kuwa wa thamani. Sio kila mtu usiruhusu mtu akuona kawaida, wa kawaida kawaida. Hebu kuwa wa thamani. Tengeneza kitu kwenye maisha yako ambacho kitakufanya, kitakudefine wewe. Create unique identity. You are amazing, you are awesome. Lazima uwe na unique identity. Bwana Yesu asifiwe. Dunia sasa hivi tunaishi ni dunia ya maarifa. Ukiwa na maarifa ndio utafanikiwa zaidi, lakini usipokuwa na maarifa hautafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili maarifa haya lazima kuna maarifa ulionayo ya wakati. Maarifa ulionayo sasa hivi yanakusaidia kuishi maisha yako sasa hivi, hayatakusaidia kesho, kwa maana yana expire date. Bwana Yesu ya zile hapo niliweka hapa, nothing to somehow. Nothing to someone. Si ndio hivyo? Lakini kwa nini nimekuwa hivyo? Only tunakula, tunaishi, yani ninakula ninalizika. Ninalala, nina stage 0 level, stage 1 nikaita. At the beginning hapo nikaita nini?
Begin at the beginning. Lazima ili niweze kufikia lile lengo, lazima niwe ideas, dreams. Sio? Lazima niwe na mawazo na ndoto. Yaani wewe ukiota ndoto, ukiwa na ndoto ambazo ni za kuota tu zile kitandani, hautafanikiwa, sio hivyo? Kwa maana hazina impact yoyote kwenye maisha ya watu. Lazima uwe dreams without goals it's nothing. Yaani ndoto bila malengo si kitu. Lazima uwe na ndoto zenye malengo. Something in mind not real. Yaani hii stage nimesema, yaani ni kitu ambacho kipo kwenye akili lakini kinakuja kuja vile, lakini kama nini akili. Nikaja stage nikaita stage 2, nikaita beginning. Tulikuwa at the beginning, at the beginning. Sasa tukaita beginning. Sasa hapo ninaanza kujaribu, lazima niwe na vision, niwe naona mbali, si ndio hivyo? We don't work by seeing, but we work by what? By faith. Si ndio hivyo? Kwa mimi natembea kwa imani, ninaona kule mbali, my vision ni kufika sehemu fulani, si ndio hivyo? Ili nifike pale lazima nitambue kusudi langu, si ndio hivyo? Lakini pia lazima nione mbali. At the start. Sasa hapo ninataka mwanzo. Ili uwe na mwanzo mzuri lazima set goals, set plans, si ndio hivyo? Ili ni set plans lazima niwe na aim, objective, mission, vitu vingi ambazo niwe na ambition ya kufanya kitu fulani. Kitu kingine lazima niwe na connection, niwe na skills, teamwork, kufanya vitu vingi. Na kwa kwenda kumalizia hapa stage ya nne tukasema start. At the start, lakini nikasema nini? Start. Ninaanza kufanya kile kitu ambacho nimekiona, yani hapa zile ndoto na zile stage kutoka theory to practical. Yaani nikikufundisha leo hapa wewe unaenda kufanya nini? Practical. Usikiachia kuwa theory, usiishie tu kukiangalia daftari, lazima ufanye kitu juu ya hichi kitu ambacho kila mtu anakufundisha kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema stage ya nne at the middle. Sasa hapo middle nitaanza kuona yale mabadiliko ya ile stage ya kwanza niliyoifanya kule. Yeah, nimepitia challenge kiasi gani, nimegain experience kiasi gani, bado ninahitaji nifanye, yaani hapo tunazidi kufanya nini? Kujifunza. Lakini pia hapa at the middle hapo nikasema kuna sehemu ambazo nilifeli sana. Ukifeli usijilaumu, mshukuru Mungu kwa sababu umefeli, kwa maana anaiandaa kesho yako nzuri kwa kutumia haya madhaifu ambayo yameonekana leo, utakwenda kuitengeneza kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna stage ya saba nikaita at the end. Sasa at the end, baada ya kukabiliana na changamoto zote, baada ya kukabiliana na kila kitu nilichokutana nacho nyuma, lazima nianze kumshukuru Mungu kwa kutembea mbele, kuniweka at the top. Uweze kuona ulimwengu wote kwa kwenda kusimama kwenye mlima pale. Tunachotaka tuone ulimwengu wote kwa kudevelop goals, make plans, stay with vision. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na vision kwenye maisha yako lazima ufanye kitu. Ukiwa na malengo kwenye maisha yako lazima ufanye kitu. At the end tunasema ni nini? Success. Lazima ufanikiwe kwa kile kitu ambacho kwa nini umekukusudia kufanya. Kama kitu chako ni sahihi, umekutana na watu sahihi, wakakufanya wewe kuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Wale tunaupenda sana lakini nikiweka kitandani kwa nini? Uchafu, kwa maana umekaa sio sehemu nini? Sehemu sahihi. Nikichukua chips nikaenda kaweka kitandani, yani nikaimwaga hivi. Chips naipenda lakini sio mahali pake nini? Sahihi. Hata wewe vitu ulivyo navyo vya thamani, nikienda nikaviweka sehemu fulani, havitakulipa kwa maana sehemu iliyoko sio nini? Sio hii. Tafuta sehemu yako iliyo sahihi, tengeneza vitu sahihi. Mungu anakuunganisha na watu walio sahihi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri ambayo hatujui. Behind our back. Think beyond the nature. Think. Tujifunze kufikiria. Yaani kuna tofauti ya kuwaza na kufikiria. Si ndio hivyo? Lazima ujifunze kufikiria, develop something. Alafu ninafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Continue to struggle, continue to fight. Lazima tufikie kile lengo ambalo Mungu ametufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Na dakika 59 nishakula muda wa watu, nishakula muda wa watu kabisa hapa. Kwa nini namalizia kwa kitu kimoja ambacho nilikiona nikitoa mfano utafaa zaidi. Baba, nikurudishe tena. Hapa nitakwenda kuchora kitu kimoja cha chap chap, cha chap chap.
Hapa niseme niweke nukta ya kwanza, nukta ya pili, nukta ya tatu, si ndio? Na hapa tena nitaweka ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na hapa nitaweka ya kwanza, ya pili na ya tatu. Mtu anakuambia nicholee hii kitu bila kunyanyua nini? Mkono wako. Hauwezi ukaichora tu kwa kawaida kawaida tu hivi, si ndio hivyo? Nikaenda hapa, nikaenda hapa, nikaenda hapa, nikaenda hapa. Hii moja itakuwa bado, si ndio hivyo? Kwa ili nifikie nitengeze kitu kizuri.
Nzuri. Nikifanya hivi, nikiweka hapa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, lazima niwe na think beyond the box. Kwa hiyo nifikirie nje ya nini, nje ya box kuna nini? Kwa hiyo nikipeleka kitu kile cha kwanza hapo, nitavuta kidogo ili niweze kuchora, na yani sinyanyue kalamu yangu, napeleka hapo pap. Si ndio hivyo? Nikipeleka hapo nitachukua hivi viwili vya hapa, nikichukua hivi viwili pap. Yaani nafikiria nje ya box. Nikifikiria nje ya box na nanyanyua kalamu yangu hapa. Ili nichore na cha tatu huku mwishoni napitia hapo katikati pap. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna wakati natakiwa tufikirie nje ya box. Yaani mimi natamani nifaulu, nafauluje? Njia zangu zipo, lakini nje, yani think beyond the reality. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mengi nilikuwa nimeandaa ila sijamaliza, lakini natumaini Mungu amekupa kile kitu ambacho ulikusudia, si ndio hivyo? Natumaini umepata kile ambacho wewe ulistahili kukipata kwa siku ya leo. Kama hujastahili kukipata, basi watu wengine wataenda kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fumba macho, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, nasema asante kwa maana wewe ndiye umefanyika amani, umefanyika kiongozi kwenye maisha yetu. Umetuonesha kila kitu ambacho kinatufaa sisi kuenenda katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa maana umetuandalia makazi, umetuandalia kusudi, umetuandalia identity yetu. Baba, tunakushukuru kwa maana vitu vyote ulivyoandaa kwa ajili ya sisi ili tuweze kufika sehemu fulani. Tunahitaji Baba tuendelee kulizimisha jina lako katika roho na kweli. Tuwakuprove wewe Mungu kwamba umetupa kila kitu, hata wale ambao hawakuabudu wewe walivyoheshimishwa. Baba, tunakuhitaji pamoja nasi kwa kila jambo, tuongoze kila mmoja aliyepo hapa akapata kutengeneza kile cha maisha yake ambacho kitakwenda kumuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awe pamoja nanyi. Your winning is your victory. You are a rock. Your winning is your victory. You are a rock. Ushindi wako ndio mafanikio yako, maana wewe ni mwamba, wewe ni jembe, wewe ni shujaa. Nuia makubwa, nuia kufika sehemu fulani, hakika utafika ile sehemu ambayo unaendelea kufika. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Piga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tena kusoma wenyewe Methali 12, lakini nitagusia kale kako kanafuata pale. Kamati ya uzinduzi wa kitabu saa 6 usiku mtakiwa muwepo, pia na wengine mnakaribishwa. Amina. Karibuni kwenye maombi saa 6 usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Pia kingine, katibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hongereni wale waliofika katika ibada ya siku ya leo. Mungu akubariki sana na Mungu anakupenda sana. Poleni kwa kuwachosha. Sasa hivi ni saa 3:04, labda ndio maana tumepoa. Bwana Yesu asifiwe sana.